Ikiendelea kuwarai Wakenya kujitokeza ili kupimwa virusi vya korona, idadi inazidi kupanda huku serikali hii leo ikitangaza kuwa watu wenye virusi hivyo nchini wamefikia 607.
Out of 632 samples tested over the last 24 hours, 25 people have tested positive for coronavirus disease. This brings the total number of those who have tested positive to 607.
Kaunti ya Nairobi hii leo ikirekodi maambukizi ya watu 17, kaunti ya Wajir wawili na kaunti ya Kajiado watu wengine wawili.
The cases from Nairobi are spread in the following estates. Eastleigh is again leading with 9, Kawangware 2, Parklands 2, Riruta 1, South C 1, Umoja 1, and Juja Road 1.
Mtu aliyepatikana na virusi hivyo katika kaunti ya Migori yadaiwa alitoka nchi jirani ya Tanzania kupitia vichochoroni, huku serikali sasa ikiwataka wakazi wanaoishi mipakani kutoa ripoti kwa polisi na kwa wahudumu wa afya wanapowaona watu wanapovuka mpaka kinyume cha sheria.
And we are trying to put measures into place despite the porosity of our borders to ensure that anybody who comes through the informal border entry point, then the communities become our gatekeepers to be able to alert us.
Wizara ya Afya sasa ikieleza kuwa watu wenye umri wa miaka 15 hadi 59 ndio wanaosambaza virusi hivyo bila kujua, kwani asilimia 67 hawaonyeshi dalili za korona. Huku visa vya virusi vya korona nchini vikigonga 607 hii leo, nguvu za asasi za serikali sasa zimeelekezwa kwa wananchi kuhakikisha kwamba masharti yote ambayo yamewekwa na serikali yamezingatiwa. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.